Alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Karibuni sana kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati ambapo utakuwa nami Zainab Isa kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi mpenzi mtazamaji, tuko katika mfungo wa Ramadhan na tuko hapa basi na mmoja wa mkali wa jiko kutoka Mahanjumati, Bi Hidaya. Atatuambia iftari gani ambayo atatuandalia siku ya leo kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Naam, Hidaya.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Leo nitaandaa chicken dumpling pamoja na karimati za ndizi.
Okay, chicken dumpling na kalimati za ndizi. Hizi chicken dumpling kwanza si za Kiafrika eh? Ni recipe ya wapi labda ungewafahamisha watu ambao hawafahamu?
Ndiyo. Hii ya Kikorea.
Ya Kikorea kabisa.
Yes.
Na kalmati hizi tunazifanya za ndizi.
Za ndizi.
Watu wamezoea sana kalmati za unga ngano, leo tutajifunza kalmati za ndizi mzuzu. Kwa hiyo sote basi kwa muda huo wa nusu saa ujione mwenyewe jinsi gani ya kuandaa iftari zote hizi mbili, na mwisho wa siku utaburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumeandalia leo kupitia Mahanjumati.
Azam ngano bora
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, na sasa basi tutajua mahitaji yote ambayo yatahitajika kutayarisha vyakula vyote hivi viwili, ambapo leo basi Hidaya anatutayarishia kalmati za ndizi mzuzu pamoja na chicken dumpling. Okay, tuanze kwenye kalmati kwanza. Tuambie mahitaji yake.
Kalmati inabidi ziwepo hapa, inabidi tuwepo na unga ngano pamoja na ndizi ambayo tayari ishasagwa, ndizi mzuzu.
Hizi ni ndizi mzuzu. Umesaga na nini au na maji peke yake?
Nimesaga na nimeblendi pamoja na maji kidogo, sio mengi.
Okay. Sawa. Labda kiasi gani?
Tuna nusu kikombe.
Okay.
Yes, hapa nitahitaji kutumia sukari, nitahitaji kutumia chumvi pamoja na amila.
Okay.
Yes.
Sawa, hayo ndio mahitaji ya kutayarishia kalmati.
Kalmati.
Na kwenye flavor labda utaweka flavor gani? Hiliki labda ama vanilla?
Iliki ndio nzuri zaidi, iliki ya unga ya.
Hiliki ya unga. Sawa, na kwenye dumpling sasa unahitaji nini na nini?
Kwenye dumpling nahitaji kuku, nitahitaji kitunguu maji, karoti pamoja na hoho na pilipili ndefu.
Okay. Hoho. Okay, na zote hizi unazichop.
Yes.
Na kuku kama unavyoona nao pia tumeidice vidogo dogo.
Yes.
Okay.
Pia nitahitaji kitunguu swaumu, nitahitaji na tangawizi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na hii nayo tuna season na nini ama na chumvi peke yake?
Nita season pamoja na kidogo na pilipili manga, yes.
Okay. Sawa, basi tuanze kwanza kutayarisha unga wa kalmati, wakati unaumuka mahitaji mengine yatafuata, si ndio?
Aya, sawa.
Sawa. Okay, karibu.
Asante.
Kwa hizi ni ndizi ngapi?
Ndizi mbili mzuzu.
Okay. Na maji umesema nusu kikombe.
Nusu kikombe.
Okay. Kwa hiyo unga unaweka kiasi gani?
Unga pia nitaweka kikombe kimoja kidogo.
Kwa hiyo 1 cup.
Yes, one cup.
Huu ni unga wa PPF ambao unatayarishwa na kampuni ya Azam. Ni pure pattern flour, unga mlaini na mweupe sana. Pia unafaa kwa matumizi ya kutengeneza kalmati, visheti, donuts, keki, mapishi yote yanaweza kutumia unga huu wa PPF. Okay.
Tunaanza kuweka unga wa ngano, pia inafuatia chumvi nusu kijiko,
Naweka okay.
na pia nitaweka sukari vijiko viwili, na pia nitahitaji hamira.
Okay, hamira kiasi gani?
Kijiko kimoja cha chakula. Changanya mchanganyiko wetu wa ndizi pamoja na ngano.
Okay. Kwa na hiliki ya unga pia unaweka wakati huu wa kuchanganya, si ndio?
Yes.
Okay.
Hata baadaye ukishamaliza kuchanganyika, mchanganyiko ukishakuwa sawa, unaweka iliki
Okay. Okay. Na baada ya kuchanganya unatakiwa uache kwa muda gani labda umuke?
baada ya nusu saa au dakika 20.
Okay.
Sasa hapa tunaweza tukaweka iliki yetu.
Okay, sawa. Hiliki unaweka kiasi gani kwa hiyo?
Iliki kijiko kimoja cha chai inatosha.
Okay.
Kishamaliza hapo, nachanganya mchanganyiko wako viingiliane vizuri.
Kwa hapo sasa ndo tunaiacha ili iumuke.
Yeah, hapa tunaacha iumuke kidogo.
Okay.
Sasa hapa tunaingia kwenye chicken dumpling, tunafanya maandalizi yake.
Okay.
Okay, hapa tunahitaji chumvi,
Hiyo unatia kwenye kuku sasa. Kitunguu saumu
tunahitaji kitunguu saumu,
na tangawizi.
tangawizi.
Okay.
Kitunguu saumu naweka vijiko vitatu hivi vidogo. Kama ukiwa nyumbani unatumia hata kijiko kimoja cha chakula.
Okay.
Kisha naweka tangawizi kijiko kimoja. Kisha nitamalizia na chumvi
Okay.
kijiko kimoja kidogo cha chai.
Okay. Alafu utachanganya, sio?
Kishamaliza hapo nachanganya mchanganyiko wangu.
Pilipili manga unaweka kiasi gani?
Pilipili manga naweka mwishoni, yani baada ya kushamaliza kukaanga vitunguu pamoja na kuku, nanyunyizia kwa juu.
Ah, yaani utanyunyuzia juu eh? Okay, sawa sawa.
Kuku yetu tayari.
Okay. Hiyo dumpling yenyewe ni unga wa ngano ambao unakuwa unakandwa kisha ndani ndio tunaweka kuku, lakini pia unaweza kuweka kitu kingine ndani kama hautataka kutumia kuku, si ndio?
Kama kuna wengine hawapendi nyama, hawatumii nyama, kwa unaweza ukaweka mboga mboga peke yake.
Peke yake. Okay. Na kama mtu anataka kutumia labda nyama ya ng'ombe, unaweza kutumia nyama ya ng'ombe ambayo ni steak ukaikatakata hivyo, au unatumia nyama ya kusaga sasa?
Sawa, inafaa. Ukaikatakata, ila nyama ya kusaga ndio itakuwa nzuri zaidi.
Nzuri zaidi, yeah. Kiasi gani cha unga?
Vikombe viwili. Naona.
Okay. Baada ya unga kwa hiyo?
Nitahitaji chumvi kidogo na sukari kidogo. Ila sukari sio lazima, ila kwa mwezi wa Ramadhani ni vizuri kula vitu vya sukari sukari ili kutia nguvu mwili.
Okay, kwa hiyo chumvi tunapima kiasi gani?
Kwa hiyo nitatia chumvi kidogo, kijiko kimoja kidogo cha chai kizima.
Kijiko kimoja cha chai kizima. Okay.
Pia nitaweka sukari vijiko viwili vya chai.
Vya chai.
Kishamaliza hapo nitatia maji kukanda ngano yetu.
Kwa maji utaweka kiasi gani?
Maji nitakuwa naweka kidogo kidogo kwa sababu ngano inakuwa haihitaji iliki.
Kidogo kidogo, yes. Tuweke nusu kwanza, sawa? Na humu hauhitaji kuweka baking powder wala hamira wala nini, si ndio?
Haihitajiki baking powder wala nini.
Okay.
Sawa, tuendelee kukanda.
Uko sawa.
Okay. Haya, kwa hiyo tunaanza kukanda kidogo tena. Tukirudi kwenye mkali wa jiko.
Ndio.
Experience ya mkali wa jiko ulionaje?
Ah,
Tuanzie pale sasa ulipopokea simu kama umechaguliwa kuingia kwenye mashindano ya mkali wa jiko.
kwanza nilifurahi sana. Sikuamini kama nimeingia katika mashindano haya kwa sababu nilikuwa natamani sana siku moja mashindano haya yawepo. Kwa sababu mara nyingi nilikuwa naangalia kwenye TV.
Okay.
Napenda sana mapishi.
Okay.
Kwa hata kama nikikaaga sina kazi ya kufanya, mara nyingi huwaga niko busy na kama niko kwenye TV niko busy na kipindi cha mapishi au hata kama niko safari, mara nyingi napenda kuitumia simu yangu kuangalia kipindi cha mapishi.
Okay.
Yes.
Naam.
Na kipindi cha utoto nilikuwa nakuangalia sana kwenye TV.
Nashukuru sana. Kwa umejifunza vitu vingi eh?
Sana sana.
Na safari ya mkali wa jiko sasa uliona imekubadilishia kidogo hobi yako?
Ya, imebadilisha vitu vingi. Kwanza imenifanya nimejuana na watu. Alafu pili nilikuwa sina akili ile ya kusema kwamba nifungue akaunti ya mapishi.
Okay.
Nikawa nimefungua akaunti ya mapishi. Hata pale ofisini ninakofanya kazi, bosi wangu naye alikuwa hajui kitu ambacho ninacho ndani yangu. Kwa baada ya kujua, akawa anapenda pia kujaribu chakula changu nachokiandaa.
Okay. Ah, kwa hiyo umepata fursa ya kwenda kuuza sasa kazini.
Yes, yes, yes.
That's a very good thing.
Hapa nitahitaji kidogo mafuta ili ngano ishikie kidogo.
Okay. Okay. Na kitu gani kilichokutoa kwenye mashindano ya mkali wa jiko kwa wale ambao watakuwa labda hawajaona episode ambayo wewe ulikuwa eliminated?
Nilishiriki. Kidogo testi ya chakula ilikuwa imepungua chumvi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale sasa kile kitu ambacho kimefanya utoke kwenye mashindano ulikifanyia kazi.
Ya, nilifanyia kazi, nilipika tena kile chakula, nikawapa marafiki zangu wakala, walienjoy sana.
Okay. That's nice to hear.
Sasa hapa ngano yetu tayari, tutaiacha kidogo huku tunaendelea kukaanga hii nyama pamoja na viungo vyake.
Nyama. Okay. Sawa.
Kishamaliza hapo utakuja kurudi kwenye ngano.
Sawa sawa. Okay, basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona bado tunaendelea na sasa basi tutaanza kutayarisha nyama ya kuku. Karibu, jiko ni lako leo.
Asante.
Unahitaji nini?
Nahitaji mafuta.
Okay.
Nitaweka kitunguu.
Okay.
Ila sitasubiria vichemke sana, nitaweka na carrot ili viive kwa pamoja.
Okay. Kwa pamoja. Kwa hiyo vinahitaji tu kuwa transparent, yani visiwe brown, sio?
Yes, yes.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi account unaotumia Instagram ya mapishi kwa wale ambao wangependa labda kufuatilia mapishi ya Hidaya.
Akaunti yangu inaitwa Jikoni Mapishi.
Jikoni Mapishi.
Mapishi, yes.
Okay. Sawa, na humu ndani kuna mapishi ya aina gani labda?
Kuna mapishi ya sana sana niliposti wali pamoja na mboga ambazo unatumia tui la korosho.
Okay.
Yes.
Okay.
Nakuja naweka hoho, namalizia na pilipili.
Na kwa wale ambao labda hawatumii pilipili, unaweza uka skip hiyo nani?
Ya, unaweza ukaacha kuweka pilipili kwa watu ambao hawatumii pilipili.
Okay.
Yes. Sitapenda viive sana.
Inabidi viwe crunchy.
Ya, nakuja naweka na kuku zangu.
Okay. Okay.
Na hapo kwa unaacha tu unakaanga mpaka kuku inapokuwa imeiva. Okay.
Kuku sio lazima ive sana kwa sababu tutakapokuja kuifungia kwenye ngano, tutakuwa tunaweka kwenye tunaisteam.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa inaiva yenyewe na mvuke.
Na mvuke.
Yeah.
Yeah. Kwa hapo ndo sasa tutaweka pilipili manga.
Yes, weka pilipili manga.
Na mpenzi mtazamaji, tuko na Hidaya kutoka Mkali wa Jiko, na leo basi kupitia Mahanjumati tunatayarisha kalmati za ndizi mzuzu pamoja na chicken dumpling. Na mpaka hapa kama unavyoona tunaendelea kutayarisha kuku, lakini kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutamalizia na mapishi yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, na leo kupitia Mahanjumati basi, na tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko na Hidaya, mmoja wa washiriki kutoka Mkali wa Jiko, na leo hapa basi tunatayarisha chicken dumpling pamoja na kalmati za ndizi mzuzu. Kabla ya kwenda mapumziko, tayari tulishaandaa unga kwa ajili ya kalmati ambayo imechanganywa unga ngano pamoja na ndizi mzuzu. Tumeweka hamira kidogo, chumvi na sukari, na kisha tukaweka hiliki kwa ajili ya kupata harufu. Lakini pia tumeshatayarisha unga kwa ajili ya kutayarishia dumpling ambao tumeweka unga vikombe viwili, maji kikombe kimoja pamoja na chumvi peke yake. Kisha katika huu mchanganyiko ambao tutatumia kuweka ndani ya dumpling ni kwamba tumeweka kuku, kitunguu maji, karoti na hoho, kitunguu saumu, tangawizi na chumvi, na tayari tushaikaangia vizuri kwenye sufuria pamoja na pilipili, na tunaacha kidogo ichemke, na kisha atakuonyesha mwenyewe kitu gani kinafuata.
Pilipili.
Kwa sasa basi tutaendelea kutayarisha hizi dumpling ambapo tayari kuku inaendelea kuiva na unga wake uko tayari. Hidaya mwenyewe mwenye mapishi yake atatuambia kitu gani kinafuata.
Kitu kinachofuata sasa hivi ni kuandaa ngano yangu.
Okay.
Nasukuma ngano yangu. Kishamaliza hapo nije niweke nyama yangu.
Endelea. Challenge kubwa kwenye mashindano ilikuwa ni nini? Wengi walikuwa wanasema time,
Ya time ilikuwa kidogo ina changamoto.
mtihani. Na ndio maana ya mashindano lazima kuwe kuna kitu cha kuonyesha kwamba haya kweli ni mashindano.
Yes.
Yeah. Lakini baada ya hapo sasa umekuwa hata nyumbani uko sharp.
Yeah.
Unaenda kwa wakati.
Naenda kwa wakati. Na kingine pia hata hivyo kukaa jikoni muda mrefu huwaga kitu ambacho sipendagi. Yeah, huwaga napenda nikiingia jikoni niandae kila kitu, nipike haraka haraka.
Sharp sharp mpika umemaliza.
Lakini nikisema nichukue muda mrefu, lazima chakula changu kitoke kina kasoro.
Na inatakiwa isiwe na maji maji, eh?
Yeah. Hapa nitaweka pembeni.
Sawa sawa. Kama ulivyosikia basi mpenzi mtazamaji, tutasubiri kidogo tu kama dakika 5, na baada ya kuwa imeshapoa kidogo ndo tutaanza kuzifunga hizi dumpling. Endelea kuwa nasi. Okay, kwa sasa hapo tunaweka pilipili manga.
Naweka pilipili manga nusu kijiko kwa sababu kuna pilipili na pia inawasha.
Kiasi gani?
Unaweka tu kidogo.
Okay.
Baada ya hapo tunakuja kuzifunga kwenye mandazi zetu ambazo tuliziandaa.
Kupe kijiko.
Dumpling unaweza kutengeneza shape tu aina tofauti tofauti, sio kama lazima utengeneze shape hii.
Unaweza ukatengeneza shape ya round, unaweza ukatengeneza shape hii.
Yeah, round, yeah. Tuweke hapa kwanza. Endelea, mimi nakusaidia tu kuweka. Unaweza pia kuzifanya kama square.
Yes. Ila square naweza mpaka nikate kabisa ile square.
Mpaka lazima ukate, yes. Na mpenzi mtazamaji, na sasa basi tutaanza rasmi kutayarisha vyakula vyetu vyote viwili ambapo ni chicken dumpling pamoja na kalmati za ndizi mzuzu. Na kama unavyoona hapa tumeweka double boiler, yaani maana chini tumeweka sufuria na maji, kisha juu tumeweka hii sufuria ambayo ina matundu chini ili kusteam hizi dumpling. Na upande wa pili basi tumeshaweka mafuta na pata moto, na ikishapata moto tutakuonyesha jinsi gani ya kukaanga kalmati. Kwa hiyo hapa kwanza tutaanza kuweka hizi dumpling. Sawa?
Yes.
Okay, ambazo zitaiva kwa mvuke tu. Okay, baada hapo tutafunika na kuacha ziive kwa mvuke. Na Hidaya, tutaziacha kwa muda gani hizi zinaiva?
Dakika 15.
Dakika 15. Kwa hiyo tutaziacha kwa dakika 15 zinaiva kwa mvuke tu, na baada hapo basi tutakuonyesha jinsi gani zitakavyokuwa zimeiva. Na kama unavyoona huku mafuta pia yashapata moto na unga nao umeshaumuka vizuri. Kwa sasa hivi tutaanza kukaanga.
Kaanga.
Okay. Na size labda ni lazima ziwe zina ukubwa huu ama unaweza kutengeneza kwa size unayotaka mwenyewe kama vidogodogo.
Size unayotaka, ukitaka vidogo zaidi, ukitaka kubwa.
Okay. Okay, na baada ya kuiva labda kuna kitu chochote kingine utakachowekea ili kuongeza ladha ama baada ya hapo hauna haja kuweka kitu kingine?
Baada hapo hamna, ila kwa mlaji kama akipenda anaweza akatumia asali kwa ajili ya kupambia, anaweza akatumia supu kwa ajili ya kupambia, anaweza akatumia icing sugar au chocolate.
Asali, yeah. Okay. Au icing sugar tu ukachekechea kwa juu au chocolate, yes. Okay, sawa basi. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Mahanjumati ambapo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na leo tuko na Hidaya, mmoja wa washiriki kutoka Mkali wa Jiko. Yuko hapa kwa ajili ya kutayarishia iftari za aina mbili tofauti ambapo tumetayarisha chicken dumpling, lakini pia sasa hivi kama unavyoona tunakaanga kalmati, na kalmati hizi basi ni za ndizi mzuzu ambazo tumechanganya na unga. Kwa haraka haraka tu basi, kwa wale ambao wamejiunga nasi muda huu, jinsi tulivyoandaa hizi kalmati ni kwamba tumechukua ndizi mbili mzuzu tukazisaga na maji kiasi cha nusu kikombe. Baada ya hapo tukamimina katika bakuli, kisha tukaweka hamira kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, sukari vijiko viwili vya chai pamoja na chumvi kijiko kimoja cha chai. Na baada hapo tukaweka pia hiliki kiasi cha kijiko kimoja cha chai, tukachanganya vizuri, tukaacha iumuke kwa muda wa dakika 30 hivi. Na baada ya kuumuka basi kama unavyoona ndio tunaanza kuzikaanga katika mafuta. Lakini kwenye dumpling basi tulikuwa na process mbili. Process ya kwanza ilikuwa ni kutayarisha unga, na unga huu basi tumetumia vikombe viwili vya unga wa ngano, chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na maji kikombe kimoja. Baada ya kukanda vizuri tukaweka pembeni. Na filling tuliotumia kuweka ndani ya hizi dumpling kama nilivyosema hapo mwanzoni ni za kuku. Kwa tumetumia kuku ambao tumewachop vipande vidogodogo, vitunguu maji, carrot, pilipili hoho na pilipili zote tumezichop. Baada hapo tukaanza kuzipiga katika sufuria ambapo tuliweka mafuta kidogo, na ile kuku basi tulitia tu chumvi, kitunguu saumu na tangawizi, na ilivyokuwa tumeacha pembeni ikolee vizuri marination, kwenye sufuria tukaanza kuweka yale mahitaji yote ambayo ni kitunguu maji, carrot, hoho na pilipili. Na baada ya kuchanganya kidogo tu tukaweka na zile kuku na tukaacha iivie mpaka ilivyoiva, tukaweka tu pilipili manga kwa ajili ya kuongeza ladha. Na baada hapo basi ndio tukaweka ndani ya ile dumpling ambayo ni ule unga wa ngano, tukafunga vizuri na sasa tumeanza kusteam.
Kwa mpaka hapa basi tunaendelea na mapishi yetu ambapo tayari kalmati ziko katika mafuta zinakaangika na dumpling nazo tunazisteam. Na baada ya muda mfupi basi zitakuwa ziko tayari zote mbili na tutakuonyesha jinsi gani tutakavyoanza kusave katika sahani. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshaweka kalmati pembeni na sasa tutazitoa hizi dumpling na kuzipanga katika sahani. Endelea. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hizi kalmati basi unaweza kuzipamba kwa njia tofauti tofauti. Unaweza kuziwekea icing sugar ama basi unaweza kuzinyunyuzia hata chocolate kwa juu. Na kama unavyoona pia hizi dumpling unaweza kuziserve hivi zilivyo.
Unaweza ukala hivi, unaweza ukatumia tomato au unaweza ukapikia sosi.
Okay. Okay. Aha. Sawa, kama ulivyoona basi hivi ndio vitu tulivyovitayarisha siku ya leo, ambapo tumetayarisha kalmati za ndizi mzuzu pamoja na chicken dumpling. Na mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati. Leo nilikuwa na mkali wa jiko Bi Hidaya. Shukran sana, na matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kwa vyakula vyote ambavyo tumeviandaa leo kupitia hapa Mahanjumati ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mpaka wiki ijayo basi, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako. Lakini pia kama ungependa pishi lolote ujifunze kupitia kipindi hiki, pia wasiliana nasi kupitia namba hizo hizo ama kwenye social media zetu ambayo ni Instagram tunapatikana kama Zainab Isa underscore Mahanjumati, na kwenye Facebook basi ni Mahanjumati, lakini YouTube ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo nikutakie Ramadhan Karim.
Ramadhani Karim.
Bye bye.